Ndo kingehubiriwa, na hicho kinaweza kapatanisha mke na mume kwa levo ya juu sana kuliko hivi vya ngono na vya wanyama hivi. Na kujulisha tena, hizo ni ngono na mliga kwa wanyama, na ndio maana ni wanyama haielewani, na nyie hamtakaa mwelewana. Zinini hata mara tatu mara tano kila siku, hamtaelewana na mkeo huyo, hamtaelewana na mmeo huyo. Na kuhakikishia asili ya mwanadamu kuelewana ni watakapokutana kwenye nia ya milele ya Mungu. Na kwa sehemu hapa na kujulisha nia ya milele ya Mungu. Zini na huyo mke, zini na huyo mwanaume, zini, hudhuria kwenye makongamano, hudhuria sana, wakufundishe kuzini, jinsi ya kuzini, kumtega mke kanga moja, kuoga baada ya fundishwa sana, mutadundana, mtawekeana sumu, mtauana. Mimi kama ni kuhubiri Injili, mahali ambapo nitasema sasa hapa ni kama ndo nimeanza, yani starting point ni pale ambapo nitatoa moto, yani nitahubiri injili ya moto, moto kabisa, moto wa Elia, ubatizo wa moto, Yesu alivyosema, injili ya mizeituni miwili ambayo inaandikwa kwamba kila anayetaka kuwaua watu hao moto hutoka kwenye vinywa vyao na kuwala hao adui zao. Hapo yani hapo ndo nasema hapo napiga hatua, naanza sasa, naanza kuhubiri injili. Na leo kwenye ibada nitagusia hicho kitu sana. Otherwise kuna watu wanasema utahubiri injili saa ngapi? Kuna klipu nyingi tunahubiri kila siku kanisani, husikilizi, ile unapenda klipu ambazo unaona ni kama tumezungumzia mtu. Kwa hiyo tunaweka klipu sawa na kichwa chako kibovu, lakini mle ndani tunakuwa na kusudi pana kuliko title hiyo na kuliko thumbnail hiyo. Na ndipo utaelewa hilo neno lipoanza kuitwa tendo la ndoa. Haikuwa asili ya Biblia, lilazimishwa na mijitu fulani iliyopotoka. Nini ambacho ndo kingehubiriwa, na hicho kinaweza kapatanisha mke na mume kwa levo ya juu sana kuliko hivi vya ngono na vya wanyama hivi. Na kujulisha tena, hizo ni ngono na mliga kwa wanyama, na ndio maana ni wanyama haielewani, na nyie hamtakaa mwelewana. Zinini hata mara tatu mara tano kila siku, hamtaelewana na mkeo huyo, hamtaelewana na mmeo huyo. Na kuhakikishia asili ya mwanadamu kuelewana ni watakapokutana kwenye nia ya milele ya Mungu. Na kwa sehemu hapa na kujulisha nia ya milele ya Mungu. Zini na huyo mke, zini na huyo mwanaume, zini, hudhuria kwenye makongamano, hudhuria sana, wakufundishe kuzini, jinsi ya kuzini, kumtega mke kanga moja, kuoga baada ya fundishwa sana, mutadundana, mtawekeana sumu, mtauana, kwa sababu hiyo sio asili ya kuumbwa kwa mwanadamu. Lakini kama ukioa huna hatia, huna hatia. Na wewe elewa, hata mkifanya hicho, mimi sijasema hapo hapa ni dhambi, nimesema Biblia ikitambui. Ukifanya hicho wala kuna shida, hakuna shida yote. Ukifanya, ukioa hamna shida. Lakini sikiliza mashauri, na ambayo ndio ilikuwa ndo injili na ilikuwa ndo kiwapatanishe mke na mume wawe closed, hawezi kugombana. Nataka ufahamu mimi nimeoa, na mimi na mke wangu ni moja ya watu tulio na mahusiano bora miongoni mwa mahusiano bora ya wanadamu wanaoishi na waliopata kuishi. Kabla hajaolewa, kabla sijaoa, nia ya kuja kukutana mke, nia ya kuja kukutana mume ilikuwa kufanikisha nia fulani, wazo fulani la milele la Mungu. Na ndio maana Mungu ameruhusu misukosuko ya kila aina kwenye maisha yetu, lakini ni moja ya watu tulio stable sana. Nataka nikujulishe leo tumeunganishwa na nini chenye nguvu cha milele ambacho baadhi ya watu wakipatwa nusu ya haya ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha yetu hawezi kuwa pamoja kwa sura na kiwango kama hiki. 28 sasa. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Hawatakuwa paradiso kama mara ya mara ya hii mifundishaji kwa sehemu kubwa ya ndoa hii inavyo proud hicho kitu inavyokielezea. Paulo asemi watakuwa paradiso. Narudi kwenye asili sasa, Mungu alimuumba na kuongezeka ilikuwa iweje? Narudi sasa kule, nitarudi.
Kuongezeka ilikuwa iweje? Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, mpendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Na ukumbuke, alimadamu wewe uko kuipenda na kuipendezesha dunia, Biblia pia imekuongezea neno hapa, imesema wewe kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Swali inaweza ikaja ni kwa hiyo tuache wake, tuache waume? Hapana, usiache, isipokuwa cha kuwakutanisha, cha kuwafanya, cha kuimarisha mahusiano yenu kisiwe hicho kilichotukuzwa kishetani kiitwacho tendo la ndoa, ama kwa lugha ya dunia unaita kujamiana, kwa lugha ya Biblia inaita kujua mke ama kujua mume. Klipu ya leo hii nataka nikujulishe kwamba Biblia haitambui tendo la ndoa. Hii Biblia yote hii haitambui tendo la ndoa, wala Mungu hakumaanisha alipomuumba mwanadamu, hakumaanisha wanadamu wataongezeka na kuzaliana kupitia hicho kinachoitwa tendo la ndoa. Nachoenda kuongea hapa, najua kitakuwa kigumu sana kwa baadhi ya watu, lakini wale wanaweza kutumia akili japo kidogo tu, akili zao za kuzaliwa, najua wakisikiliza japo dakika 5 hivi wataelewa, watajua kwamba maana hii niliyoiwasilisha leo hapa ni moja ya maana muhimu sana ambayo walitakiwa kuwa nayo vichwani mwao kwa wakati mwingi. Nacho, lakini wale malimbukeni wa smartphone wenyewe hutokana kwa title. Usijue title yenyewe inawekwa kwa sababu kichwa chako na akili zako wewe zinataka title za aina hiyo zenye utata. Otherwise kuna watu wanasema utahubiri injili saa ngapi? Kuna klipu nyingi tunahubiri kila siku kanisani, husikilizi. Ile unapenda klipu ambazo unaona ni kama tumezungumzia mtu ni kama yani hizo ndo. Kwa hiyo tunaweka klipu sawa na kichwa chako kibovu, lakini mle ndani tunakuwa na kusudi pana kuliko title hiyo na kuliko thumbnail hiyo. Sasa klipu ya leo hii nataka nikujulishe kwamba Biblia haitambui tendo la ndoa. Hii Biblia yote hii haitambui tendo la ndoa, wala Mungu hakumaanisha alipomuumba mwanadamu, hakumaanisha wanadamu wataongezeka na kuzaliana kupitia hicho kinachoitwa tendo la ndoa. Kwanza nikujulishe kwamba Biblia haitambui yenyewe inachotambua hata wanadamu walipofanya, inatambua mwanaume au mwanamke kumjua mwanaume kumjua mwanamke au mwanamke kumjua mwanamume. Katika jamii, neno ambalo linaeleweka kirahisi ni pale wanaposema kujamiana, lakini Biblia haijawahi kuliandika popote ama kitendo hicho kilipofanyika popote ikakitaja kwamba ni tendo la ndoa. Ila kuna mara Paulo ameliita kuwa zinaa. Kwa ajili ya zinaa basi kila mmoja na aoe. Sasa mara nyingi nikihubiriki kuambia wananchi kwamba hicho kitendo cha zinaa mliiga kwa wanyama, wanasema after all sisi hatufanyi zinaa, tunafanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa mlitoa wapi? Limeandikwa kwenye Biblia ipi? Sasa leo nataka kujulisha nani alianza kuliita tendo la ndoa. Kwa nini mwanadamu alianza kuliita tendo la ndoa? Alikuwa na makusudi gani kuliita tendo la ndoa? Yaani ni kujibu mapema tu hapa. Mwanadamu aliyeanza kuliita kitendo cha kujua mke, kujua mume ama zinaa kwa lugha ya Paulo, kwanza kuliita tendo la ndoa ni wanadamu mfano wa hawa wanaofundisha mafundisho yanayoitwa ya ndoa. Kupotoka, kuharibika kwa mwanadamu, hakutaka kutafuta suluhisho la kurudi kwenye asili ya kuumbwa kwake, akaanza kubariki upotovu na kwanza kukifanya ni kitu rasmi cha lazima kwenye ndoa, ndo kiunganishi, ndo mpatanishi. Nataka ufahamu ya kwamba hiki kinachofundishwa na hawa walio maarufu wanaopata kaulaji kwa kufundisha kinachoitwa mafundisho ya ndoa kwa sehemu kubwa, kama hawa kina Emmanuel Mgogo, hawa kina Rose Shaboka, hawa akina Mtoka Mbali mke wake.
Wiki moja ina siku ngapi? 7. Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama, siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara 3 mara 4 hivi, anasema unakuwa kijana, maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki zima taa. Zima. Sasa ile shamba linaandaliwaje bila mwanga? Ili akuone uko tayari, kama lile shamba liko tayari kulimwa, hata kuona vipi? Anataka akuone. Na wakati sasa ule mpira unaendelea, hajue kwamba wewe uko Chalinze au umeshafika Morogoro au amekuacha. Mwambia bado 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 sijafika Morogoro, bado bado kidogo, bado dakika 5. Sasa wengine vipi? Unamwambia bado sijafika Chamwino, niko Mpwapwa, bado sijaingia Morogoro, shikilia.
Ukiitwa acha malingo ya kijinga, yani unaitwa njiani. Jina la Yesu. Sigeuki. Hii wewe ndoa zilianziaga huko. Yaani mpaka inafikia hatua ya ndoa ilianza miluzi.
Kwa hiyo kila mmoja anasema, yani linakoroma tu linalala. Unafikiri mimi ni kaka yake, mimi ni dada yake. Yani kila mmoja anasema kwa nini hajishughulishi kunihudumia? Kwa hiyo unakuta watu wanakaa kwenye nyumba, kila mmoja anasema yani mwenzenu sifurahii ndoa kabisa, sifurahii kabisa. Unasema kwa nini? Anasema yani analala kama gogo, na yeye huyu naye analalamika kwingine, anasema yani wa kwangu ndio gogo kabisa, yani anihudumii. Hakuna anayechakalika.
Mama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Si mliniita wenyewe lakini
Mwanamke fulani wako Kenya huko, na wengi ambao wana kaulaji kazuri sana wanaitwa kwenye masuala ya ndoa, na wengine wengi. Kinachohubiriwa na viumbe hawa ni ukengeufu tu wa binadamu. Lakini Biblia ina hasa kipindi hiki cha mwisho. Ndio maana hata kina Mtoka Mbali wanaposema tunaleta uamsho, unajaribu kuangalia hata mahubiri, hata kama ungekuwa umehubiri miaka mingapi iliyopita, lakini unaonyesha tu wewe Sijui kama uamsho wenyewe unaongelea uamsho wa aina gani. Jamani, tukutane na wanawake walau mara tatu kwa wiki, tulale nao siku 6. Hey, sawa. Mke naye anakuja na ya kwake, au ni wasimamizi wakuu wa uamsho haya wako, hey, si wanaitwaje sasa hivi hawa waliokuja na mbio za mwenge hawa? Lakini umeokolewa na Mungu wa aina gani? Ukengeufu sasa hivi ndo kinahubiriwa kama semina, makongamano makubwa ya ndoa. Sikiliza, huo ni ukengeufu tu. Injili ya siku za mwisho ama namna kitu ambacho kingewapatanisha mme na mke, sio mahusiano ya wakutane mara ngapi kitandani, sio wafanyiane nini. Ngoja nikuonyeshe leo katika Wakorinto, nikuonyeshe kidogo, alafu narudi kwenye asili sasa ya kuumbwa kwa mwanadamu, na ndipo utaelewa hilo neno lipoanza kuitwa tendo la ndoa. Haikuwa asili ya Biblia, lililasimishwa na mijitu fulani iliyopotoka. Nimekwambia Biblia inaitambua kama kujamiana, inatambua kama kumjua mke au kumjua mume, ama Paulo analijua kama zinaa, kwa ajili ya zinaa, analiita kwa ajili ya zinaa, na majina mengine mengi ambayo unaweza ukayakuta kwenye Biblia, lakini Biblia haijawahi kulitaja popote kama tendo la ndoa. Nikuonyeshe la zinaa. Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza. Basi kwa habari ya mambo yale niliyoandikia, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Nafanya zinaa, zinaa. Mbumbumbu tu nyie mmejaa dunia. Sikia sasa ushauri wa Paulo, nini ambacho ndo kingehubiriwa na hicho kinaweza kapatanisha mke na mume kwa levo ya juu sana kuliko hivi vya ngono na vya wanyama hivi. Na kujulisha tena, hizo ni ngono na mliga kwa wanyama, na ndio maana ni wanyama haielewani na nyie hamtakaa mwelewana. Zinini hata mara 3 mara 5 kila siku, hamtaelewana na mkeo huyo, hamtaelewana na mmeo huyo. Na kuhakikishia asili ya mwanadamu kuelewana ni watakapokutana kwenye nia ya milele ya Mungu. Na kwa sehemu hapa na kujulisha nia ya milele ya Mungu. Zini na huyo mke, zini na huyo mwanaume, zini, hudhuria kwenye makongamano, hudhuria sana, wakufundishe kuzini, jinsi ya kuzini, kumtega mke kanga moja, kuoga baada ya fundishwa sana, mtadundana, mtawekeana sumu, mtauana, kwa sababu hiyo sio asili ya kuumbwa kwa mwanadamu. Asili ya kuumbwa kwa mwanadamu, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, vipaumbele vile vile, mitazamo ile ile, harakati zile zile. Nia, imani bila matendo imekufa. Nia inatambulikana kuwa njema au mbaya kwa matendo unayotenda. Yesu alitazamaje swala la mwanamke, swala la mwanaume? Lilikuwa na nguvu kiasi gani? Alifundisha kiasi gani mwanamke, mwanaume wazini mara ngapi, waoge, wategane, Haya. Wakorinto hiyo 7 mstari mwenzetu 25. Kwa habari ya wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Biblia inasema sasa hayo sio Bwana, hayo ni Paulo. Mstari wa 40 wa mwisho wa ukurasa huo, kabla sijarudi pale, anasema lakini heri yeye zaidi akikaa kama alivyo, ndivyo nionavyo mimi, na mimi nadhani ya kuwa mimi nami nina roho wa Mungu. Sasa hapo bado Paulo anashauri staili ya mwanamke mwanamume kuishi. Twende nirudi pale sasa, mstari wa 26. Basi naona hili kuwa njema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitake mke. Lakini kama ukioa huna hatia, huna hatia. Na weelewa, hata mkifanya hicho Mimi sijasema hapo hapa ni dhambi, nimesema Biblia ikitambui. Ukifanya hicho wala kuna shida, hakuna shida yote. Ukifanya, ukioa hamna shida, lakini sikiliza mashauri na ambayo ndio ilikuwa ndo injili na ilikuwa ndo kiwapatanishe mke na mume wawe closed, hawawezi kugombana. Nataka ufahamu mimi nimeoa na mimi na mke wangu ni moja ya watu tulio na mahusiano bora miongoni mwa mahusiano bora ya wanadamu wanaoishi na waliopata kuishi. Kabla hajaolewa, kabla sijaoa, nia ya kuja kukutana mke, nia ya kuja kukutana mume ilikuwa kufanikisha nia fulani, wazo fulani la milele la Mungu. Na ndio maana Mungu ameruhusu misukosuko ya kila aina kwenye maisha yetu, lakini ni moja ya watu tulio stable sana. Nataka nikujulishe leo tumeunganishwa na nini chenye nguvu cha milele ambacho baadhi ya watu wakipata nusu ya haya ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha yetu hawezi kuwa pamoja kwa sura na kiwango kama hiki. Je, umefungwa? Nianze 28 sasa. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Hawatakuwa paradiso kama mara ya hii mifundishaji kwa sehemu kubwa ya ndoa hii inavyo proud hicho kitu inavyokielezea, yani hey. Paulo anasema hawatakuwa paradiso, wataharibikiwa. Kukutana kokote ambako mtakutana kwa sababu ya zinaa, mtakutana kwa sababu yani tamaa imenishinda, sio kwa sababu mimi nilioa ili cha kwanza kabisa ili nifiche, yani niweze kuweka vizuri ushuhuda, kwa sababu kuna mara nilikuwa naenda kuhubiri, nikienda kwa nyumba ya watu naongea na mke peke yake, mwanaume anahisi namtongoza huyo mwanamke. Kwa hiyo ili kuepusha kusingiziwa nimempa mimba huyu, nimezini na huyu, kuepusha kusingiziwa kwamba na wanawake na nini, nilioa mke ili alipo niwepo katika maeneo mengi ambayo nitatoka, ambayo naweza ukaanzia nongwa hapo. Kiujumla mke wangu awepo, ushindwe pa kuanzia kwa ajili ya kulinda ushuhuda. Lakini pamoja na hayo, naamini hata nikiwa sina mke nahisi bado naweza nikawa shida sana duniani, nikafanya vizuri sana. Sasa nataka uelewe hapa, nataka kufundisha, nataka uelewe sana. Biblia haitambui kitu kinachoitwa tendo la ndoa, na wala njia ya kuzaa kuongezeka haikuwa mwanaume na mwanamke kukutana kufanya kile ambacho kwa asili walikuwa wakifanya wanyama. Sijui kama umestahimili, kwa uliyestahimili mpaka huko. Kwa wanafunzi ambao mmejaliwa na Mungu, naamini nyie huwa mnasikiliza kwa uvumilivu, na nahisi kuna kitu utakielewa hapa. Kwa Paulo asemi watakuwa paradiso. Narudi kwenye asili sasa, Mungu alimuumba na kuongezeka ilikuwa iweje? Narudi sasa kule, nitarudi kuongezeka ilikuwa iweje? Katika mstari wa ngapi? Mstari wa 19, 29. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi, bali tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahii kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, mpendeze Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Na ukumbuke, nikuongezea andiko la ziada hapa. Na ukumbuke, alimadamu wewe uko kuipenda na kuipendezesha dunia, Biblia pia imekuongezea neno hapa, imesema wewe kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Swali inaweza ikaja ni kwa hiyo tuache wake, tuache waume? Hapana, usiache, isipokuwa cha kuwakutanisha, cha kuwafanya, cha kuimarisha mahusiano yenu kisiwe hicho kilichotukuzwa kishetani kiitwacho tendo la ndoa, ama kwa lugha ya dunia unaita kujamiana, kwa lugha ya Biblia inaita kujua mke ama kujua mume. Nia ya Kristo, harakati alizokuwa nazo Kristo, moyo aliokuwa nao Kristo. Mimi ninaposema moyo, nia ni unafanya nini, alivyokuwa akifanya Kristo, alivyokuwa akitafuta afanye vile ambavyo vilikuwa na nguvu na baraka kama tunavyoona. Hivyo ndo mke mme, tupishane, tuongozane, tukiwa tunatafuta tufanye kitu cha aina hiyo. Nikuongezee, umesema kupenda dunia. Enyi wazinzi, usikie sasa. Si nikusomee kuanzia mstari wa ngapi ili unielewe? Unielewe. Nianzie mstari wa kwanza, point iko mstari wa 4, lakini kusomea kuanzia mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Hivyo uzini na wanawake, yani wewe twanga piga na vimaneno vingi vya kimbwambwa. Hey, wanadamu mmekengeuka. Haya, sikia. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu za ngono zinaa. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Umesikia hii la mwanamwali hapa na kijana wanapofanya hicho kitu wanakuwaje? Tuirudie ile mstari wa 32, lakini nataka msio na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Na kwa sehemu kubwa, hususan mliolewa na hii mafundisho ya kulala na mwanamke zaidi ya mara tatu kila wiki, mara tatu si kila siku, si kila siku. Yani ni fundisho yani. Kwa sababu hiyo vitu vya zinaa, hiyo vitu vya zinaa mriga kwa wanyama. Hivyo hata mtu asipofundishwa atavifanya tu. Hata usipofundishwa atavifanya tu. Lakini asili yako ya kuumbwa mwanadamu ilikuwa nini? Hapa ndo nataka sasa nirudi. Mungu alipomuumba mwanadamu, kweli alitaka akaongezeke, kweli alitaka aongezeke, lakini alitaka aongezeke kwa njia gani? Mimi nakuletea maana ya Biblia, mtu wa Mungu, maana ya Biblia, kwa sababu ninachojua kwamba wewe umeclaim maana ya mikengeufu. Mimi nakuletea sasa maana ya Biblia. Biblia, hebu chukua na hii maana basi. Mimi sikwambia achana hiyo, nenda nayo, lakini chukua na maana hii. Inasemaje? Tuanze mwanzo kabisa, Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Ili neno tumfanye mtu na wakatawale, nataka uelewe, huyu mmoja kwa kuwa atakuwa kwa sura yetu na mfano wetu, kutokea ndani yake watatokea watu wengine. Hilo ndio ulielewe. Nitumie tu tafsiri hiyo rahisi hiyo, nielewe. Alipofanywa mtu kokote akakwenda kusoma, hawakufanywa wawili kwa siku moja, kwa wakati mmoja, alifanywa mmoja. Lakini wakatawale inamaanisha kutokea ndani ya huyu mtu watakuwa wakitokea watu wengine, kwa sababu sisi tunapomfanya mtu, kwa kuwa tunamfanya kwa sura yetu na mfano wetu, sisi hatuzini. Mungu alizini na nani azaliwe mtu ili na yeye akaende kuproduce watu kwa njia hiyo? Njia tunayotumia huyu mtu atokee Ndiyo huyu mtu atakuwa akitumia njia hiyo na hata iliyo bora kuliko hiyo kutokea. Sasa nitakujulisha ilikuwaje tukafika huko, njia ya kuzaa ikawa hii ya taabu, ya uchungu na njia hizi, lakini kwa asili haikuwa hiyo. Na mimi naamini mwanadamu anayeweza akafikiri na haya, kwa sababu hata Yesu alipokuja asema heri saa inakuja watakaposema ni heri tumbo ambalo alikuzaa na maziwa ambayo hayakunyonyesha. Yeye mwenyewe hajaoa. Kwa hiyo nataka ufahamu kwamba kulikuwa na fikra nyingine, na ndio maana mhubiri mmoja alisoma katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 40, anasema ukishuka pale chini utasikia mstari unasema kwa kuwa mwanzo tulichukua sura ya Adamu wa kwanza na sasa tutaichukua sura ya Adamu wa pili. Ukiona sura ya Adamu wa pili, Yesu kuzaliwa kwake kwanza hakukuwa kwa mwanaume na mwanamke kujamiana, ndio alitokea kwa mwanamke, lakini kwa njia ambayo akitaka kujulisha njia ya mtu kuongezeka, njia ya mtu kuongezeka si lazima mwanaume na mwanamke wakutane. Hapa nataka ujifunze jambo hapa kwamba tuna njia bora zaidi, na ukumbuke hata Yesu aliwahi kusema aniaminie mimi kazi nizifanyazo anaweza kufanya na amu hata kubwa kuliko hizi. Kwa hiyo Mungu hata njia aliyotumia kumtoa Adam na aliyojua Adam wengine wataongezeka kupitia yeye, bado ingezidi kuwa bora, kwa sababu njia ya Adam, Adam alimfanya kwenye mavumbi, alimfanya kwenye mavumbi. Lakini Adam anapomtoa Eva ni kwamba tu alitoka penye ubavu, kitu kimeboreshwa hicho. Kimetokaje kwenye ubavu hujui, lakini Adam anaamka tu hivi anakuta pana kitu hapo kiko kamili. Nyie wanadamu, najua hili ni gumu, lakini mimi nimetaka niwajulishe asili za mwanadamu kuumbwa. Najua ni gumu sana kulipokea, sasa itakuwaje? Ila mimi naamini katika mwanadamu mbishi anayesema mimi nataka kujua, nirudi njia itakayofanya nirudi kwenye asili za kuumbwa kwa mwanadamu. Ndio maana mimi nasema, mimi nadhani kuhubiri duniani humu sitakuwa na nimepitia historia ya Korona katika maeneo mengi, naona mimi siwezi kufika huko alikopita, kwa sababu mimi ninachotaka ambacho ndo ningehubiri pa kuanzia, ningehubiri injili ya moto. Yaani nitaita nimehubiri injili, na leo kwenye ibada nitagusia hicho kitu sana, kwamba kama ni kuhubiri injili, ningetaka nihubiri injili ya moto, ya Elia ya moto, ya mizeituni miwili, injili ubatizo wa moto, moto kabisa unatoka kwenye kinywa, moto unatoka kwenye mikono, kwenye macho, moto unatoka kwenye mwili, nikitembea uwe moto, nikiongea uwe moto. Hiyo ndo nafikiri hapo ndo starting point, naweza kusema hapo naanza kuhubiri, na wakati huo narudi kwenye asili ya Mungu kumuumba mwanadamu. Hayawezekani, haina shida. Kwani wewe vingi unavyotafuta vinawezekana? Kwani wewe vingi unavyotafuta wazazi wako, ndugu zako, umewahi kuvipata? Kwani umewahi kuvipata? Tunatafutaga kitu hata kama wazazi hawajawahi kupata, tunatafutaga tu. Wapo waliowahi kupata, na mimi nimechagua kama kuna kitu nitahangaika nacho duniani, nitahangaika na hicho. Sikia, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na vitu kadha wa kadha. Sasa hapa mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Najua hapo ndio panapoanza, aliumba watu wawili. Anyway, aliumba watu wawili, asante. Lakini kwa njia gani? Aliumba watu wawili kwa njia gani? Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Alielezea watazaa kwa njia gani? Leo kama Una moyo wa kujifunza. Nataka nikuonyeshe sababu za kwanza kuzaa kwa njia hii ambayo wewe unaita tendo la ndoa, ambayo ndio unaita ndio njia kuu ya mwanamke na mwanamume kuzaa na kuongezeka. Sikwambii dhambi ikifanyika kwa njia yoyote, una dhambi, lakini anzia hapo kurudi kwenye asili. Sikia Mwanzo 2 mstari wa 18. Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege na angani, akamleta Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu lilikuwa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu wa kufanana naye. Lipi ndio lipi? Aliwaumba wawili siku moja, alimuumba mmoja kutoka kwa mmoja alitokea mwingine. Lolote utakalojaza jaza wewe. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kabla sijamalizia kusoma hapa, ni Mungu ameumba lile uliosoma pale mwanzoni, akamfanya mwanamke akamfanya na mwanamume. Ilikuwa ni process, halikuwa la siku moja. Aliposema zaeni mkaongezeke, baada ya Adamu kufanya kazi peke yake, hana wa kumsaidia, Mungu akaanza sasa kuwafanya wazae waongezeke na kumwonyesha Adamu njia bora ya kuzaliana, kwamba wewe relax, piga mzigo, piga mzigo, na baada ya hapo ikitokea panahitajika mtu wa kukusaidia atatokea. Hawa watu wakati mwingine mae kutokea mbele ya Elisha akamwambia, Bwana mpe aone huyu. Elisha akamwambia Gehazi, mpe aone huyu. Akaona jeshi kubwa limewazunguka, afu baada ya muda wale watu wanakuja, ile jeshi aliwapigi, ila Elisha anawaambia tu wapige kwa upofu. Kwa lile ule mdomo uliofanya jeshi kubwa Gehazi alione, ndo mdomo huo uliopiga kwa upofu. Sasa hapo naongea kitu kigumu sana, lakini nataka uone njia ya wanadamu kuongezeka ilikuwa ndo hii. Mungu aliposema zaeni mkaongezeke, hakusema hapa mwanzoni mtazaa na kuongezeka kwa njia kile mtakachokuja kukiita baadaye tendo la ndoa, kiunganishi kikuu cha wanandoa. Saumu, sijui sukari, sijui mtaji, sijui starting point, sijui akili ili ikae sawa. Bwana asipoujenga mji, ujengae afanya kazi bure. Usipofanya ulilopaswa kulifanywa kama mwanadamu duniani, zini na mkeo mara 20, kazini na wa nje, zini vyovyote. Mimi nakwambia zini, Biblia ndio inavyotambua. Na huenda leo kwa wale ambao ni wafuatiliaji wangu wa karibu wameelewa kwa nini nasemaga zini, sababu ndio wanaopinga mchungaji, huwa tunaunga kuunga mkono kwa mengi, lakini kwenye ndoa hatuzini. Kitendo chenyewe kinachofanywa hicho kwa wale walio na mtazamo wa asili hujua ni zinaa. Sikia, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hapo pa mwili mmoja ndo unahisi ni kujamiana. Mwili mmoja ni ufahamu wa aina moja, maumivu ya aina moja. Sisi ni mwili wa Kristo. Mke akiumia, mume ataumia. Yaani watakuwa mwili mmoja, fikra moja, nia moja. Lakini kubwa, hawa watu wawili walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Nataka ufahamu, Baada ya hicho kitendo cha zinaa na mkewe na mmeo, popote ukifanya lazima kuna mara unaona kahaya hivi, unaona kuna kitu kimepungua juu yako. Hilo note moyo wako unapokea. Vile vingine mnavyoanza baby baby, yani hey asante sijui nini, vile vyote ni mbwembwe tu for sure. Ukifanya hicho unachoita tendo la ndoa, kinachofuata baada ya hapo ni kaaibu. Na ndio maana nataka ufahamu kwamba baada ya Eva, mimi naambiaga, si mnasema tunda la katikati lilikuwa tunda apple, haina shida, haina shida, lilikuwa apple. Lakini jambo kubwa nalotaka ujue, mpaka hii sura ya 4 ndipo Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Nataka ufahamu, kabla ya hapa Adamu na Hawa walikuwa hawakutani kimwili, hawajamiani, hawajajuana kwa lugha ya Biblia. Mimi kwa uelewa wa haraka haraka sana nikiangalia tu sasa liko nchi gani, liko wapi? Haya, tukitoka tunda la katikati kuna tunda la mti wa uzima, liko nchi gani? Lilikuwaje? Liliondolewaje? Anyway, mimi huwa nasema katika maana zote hizo nazo chukua na maana hii ya kwamba tunda la katikati ambalo Mungu alizuia Adam kuwaiga wanyama, kwa sababu zinaa, tendo ile unaloita la ndoa, unapolifanya inachukua sehemu kubwa ya ufahamu. Alizuia wasifanye hicho, na baada ya kufanya, Biblia imemjua, imetamka hapa mstari wa 4 kwamba alimjua, lakini kwa sehemu kubwa ukiwa na akili nzuri utakuwa unajua tu kabisa kwamba baada Eva kuonekana kwa kitu fulani, basi mwandishi akajua hapa kuna kitu kimefanyika cha wanyama ambacho asili yake walikuwa wanyama. Hapo ndipo mfumo wa mwanadamu kuzaa kwa njia hii ya mwanaume na mwanamke kukutana. Hapo ndipo stori hiyo ilipoanzia, na Mungu akasema hamtazaa tu hivi, mtazaa kwa uchungu, na Adamu utakula kwa jasho. Nisemeje wanadamu? Kwa mfano nikuonyeshe madhara ya zinaa ambayo sasa hii zinaa hapa haijatajwa azinie na binti au kahaba au na mke ambaye asiye mkae. Kuna mara ikuchanganye tu kidogo kama unafuata maana ile kwa sababu mwanamke kibibilia, ukisoma Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa kwanza 11 pale anasema si nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo, mwanamke afunike kichwa. Kibiblia mwanamke mpaka awe ameolewa, mwanaume mpaka awe ameoa. Nje na hapo ni binti au huyu ni kijana. Sasa ona Biblia hapa inachosema, ndo wekaga na ya kwako humo. Simna kila mara penye tafsiri inayo kubana unaweka vya rohoni. Sikia hapa sasa, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sio azinie na binti, sio azinie na mjane. Azinie. Haisemi afanyaye tendo la ndoa, azinie na mwanamke, maana yake mke wake. Hana akili kabisa. Mchungaji, basi tusiwe tuna sijakwambia hivyo, lakini kuna kitu cha kuwakutanisha. Muwe na nia moja, muwe na mahusiano bora, muwe na jamii bora. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu wa ghadhabu, wivu, umesikia? Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Nimekwambia jibaraguza unavyojibaraguza, mkeo huyo huyo, mmeo huyo, Fanya hicho kitendo, mwanamke lazima unajiona we haziko sawa, kuna sehemu nadhani haziko sawa. Mwanaume kuna sehemu naona haziko sawa, na hasa mafundisho yaliyopo ya staili nyingi hizi. Staili zile ni nzuri tu wakati huo, baada ya hapo najiona nadhani mimi siko sawa. Na kuanzia hapo mke mme hukudharau sana, hukudharau sana. Katika moja ya kitu ambacho ni mtaji na mlango mkubwa wa mwanaume mwanamke kumdharau, zinini sana. Kwa sehemu kubwa huwa mnadharauliana sana na ndio mnaoachana vibaya. Mwanamke mwanaume, cha kuwakutanisha cha kuwaunganisha sio hilo la wakengeufu hawa, malaya malaya hawa wanazunguka huku na kule na kujipatia wafuasi wengi na makongamano makubwa, kwa sababu wanakutana na fahamu zilizoharibika. Anaendelea kusema, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hata kubali ukombozi wayo wote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Azinie na mwanamke. Sasa mimi nikujulishe tu, ni mwanamke wa aina yoyote, hata ukiendekeza zinaa au hicho nacho tendo la ndoa, kujamiiana, kujua mke na mume sana, utaluzi mambo mengi katika jamii, utakuwa pua kwenye maamuzi mengi. Kubwa kuliko, nataka ujue kwamba mwanadamu tukifikiria tunaweza tukarudi kwenye asili ya kuumbwa. Mimi ni mmoja wa hao ambao hata kama nitashindwa, lakini aina ya harakati niliyo nayo, nitakayokuja kuwa nayo, nitakayokuwa nayo itatengeneza kitu kichwani mwa wengi watakaokuja kujua sehemu ya historia yangu kwamba huyu kulikuwa na kitu alikuwa anataka kiwe duniani kupita wanadamu wengi waliokuwa wanaishi wakati wake. Uliyesikiliza mpaka mwisho, wewe kweli ni mwanafunzi wangu kweli kweli. Ningetamani ujipongeze kwa comment hapo, useme mimi nimesikiliza mpaka mwisho. Zaidi ya hayo, niambie umejifunza nini, ama uliza swali. Ningetamani nione comment za mwanafunzi yoyote. Eneo wengine hamtakaki anwani zenu, akaunti zenu zionekane, comment hata kwa simu ya mtu. Lakini anyway, hata hivyo kama hutaki akaunti yako ionekane, hongera tu kwa kusikiliza hiki. Najua nimekupasua kichwa kweli kweli. Naweza nikaendelea siku nyingine. Inatosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabia yake. Tazama, Mungu mwamuzi, mhukumu, msemaji wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Hicho ndo kingehubiriwa, na hicho kinaweza kapatanisha mke na mume kwa level ya juu sana kuliko hivi vya ngono na vya wanyama hivi. Na kujulisha tena, hizo ni ngono na mliga kwa wanyama, na ndio maana ni wanyama haielewani na nyie hamtakaa mwelewana. Zinini hata mara tatu mara tano kila siku, hamtaelewana na mkeo huyo, hamtaelewana na mmeo huyo. Na kuhakikishia asili ya mwanadamu kuelewana ni watakapokutana kwenye nia ya milele ya Mungu. Na kwa sehemu hapa na kujulisha nia ya milele ya Mungu. Zini na huyo mke, zini na huyo mwanaume, zini, hudhuria kwenye makongamano, hudhuria sana, wakufundishe kuzini, jinsi ya kuzini, kumtega mke kanga moja, kuoga baada ya fundishwa sana, mutadundana, mtawekeana sumu, mtauana.
Watu kwamba kitambaa hiki kitakusaidia. Kitambaa ni cha kufutia jasho basi, sio cha kuguru. Eti kitambaa ulicho nacho cha kukuponya wewe? Sio cha kuponya, ni uongo, uongoa. Haleluya.
Hatutumii maji ya maiti kunywesha watu na kusema haya ni maji matakatifu ya upako. Wapo wanaotumia ni wengine huko vichochoroni huko. Tunatumia, tunajua neno la Mungu ni mafuta, sadaka ya Mungu hiyo. Neno la Mungu ni mafuta peke yake, inajitegemea, ni limited. Huyo ndiye Mungu, amejaa kweli na amejaa utakatifu. Ila mwaminie useme maneno ya kweli siku zote. Nimewaambia habari za kuelekea Yerusalemu.
Sasa hayo mazingira unasema kanisa lina uhai upi? Lakini pia mimi nalifahamu kanisa toka 68 ninapookoka, asilimia kubwa ya wachungaji ni watoto. Asilimia kubwa ya washirika na wachungaji ni wa mwaka 2000 kuja huku. Hata hapa nikiuliza, haya wote mliookoka 2000 kuja huku, 2000, 2001, 2002 mpaka leo 2025, hebu simameni. Wote mliokoka kuanzia mwaka 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 7, 8, 9, 10, 11 na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25 leo up. Sasa unaona, na wachungaji wenu wako hivi hivi, ni miaka hiyo hiyo. Sasa ninyi ni kizazi cha nne, mmezaliwa bila baba. Ni hicho kizazi cha waamuzi ambacho hakijui Mungu wala uwezo wa nguvu zake. Ndio maana hata wakisikia mtu anauza maji wanaenda, hata wakisikia mtu anasema mje kwenye ibada ya makucha wanaenda, mpaka mtauziwa na mavi ya ngedere. Na hii takwimu nimefanya nchi nzima, nimezunguka mikoa 26 with the same problem.